Maafisa wa Marekani waliojiuzulu wakiri kushindwa siasa za Washington kuhusu Gaza. Maafisa 12 waliojiuzulu wa serikali ya Marekani wamekiri kushindwa siasa za Rais Joe Biden wa Marekani kuhusu ukanda wa Gaza. Kwa mujibu wa shirika la habari la Sama la Palestina, maafisa hao 12 waliojiuzulu wa serikali ya Marekani wameonya katika taarifa kwamba kushindwa siasa za Washington kuhusu ukanda wa Gaza ni tishio kwa usalama wa taifa la Marekani. Kwa mujibu wa maafisa hao, uungaji mkono wa Marekani kwa utawala wa Israeli na kutumia silaha kwa lengo la kuwaua Palestina ni kushiriki katika mauaji ya kizazi na kusababisha njaa kali kwa watu wa ukanda wa Gaza. Maafisa hao wamesema sera mbovu na zisizo za busara za nchi za Marekani na Magharibi kuhusu Gaza na tishio kwa usalama wa Marekani, na kwamba zinahatarisha maisha ya wanajeshi na wanadiplomasia wa nchi hiyo. Maafisa hao waliojiuzulu wa serikali ya Marekani wanasisitizwa kuwa siasa za serikali ya Joe Biden kuhusu Gaza zimedhoofisha nafasi na itibari ya Marekani mbele ya walimwengu. Baada ya kupita takriban miezi 9 uvamizi usio na tija wa ukanda wa Gaza, utawala wa Kizayuni haujafanikiwa lolote zaidi ya kufanya mauaji ya umati, uharibifu, jinai za kivita, ukiukwaji wa sheria za kimataifa, ulipuaji wa mashirika ya misaada ya kibinadamu na kusababisha njaa kwa watu madhulumu wa ukanda huo unaozingirwa kwa miaka mingi. Vilevile, harakati ya Hezbollah ya Lebanon imeshambulia kwa mamia ya makombora kambi kadhaa za kijeshi za utawala Kizayuni Israeli huko kaskazini mwa ardhi za Palestina zilizopachikwa jina la Israeli kujibu chokochoko za jeshi hilo. Hezbollah imesema kwenye taarifa kuwa wana mapambano wa harakati hiyo ya Mukawama Alhamis walishambulia kwa makombora 200 kambi kadhaa za kijeshi na timu za lojistiki za Wazayuni kaskazini mwa Palestina inayokaliwa kwa mabavu. Taarifa ya Hezbollah imeongeza kuwa makombora yake yamelenga kwa usahihi shabaha zilizokusudiwa kwenye operesheni hiyo ya ulipizaji kisasi na kulisababisha jeshi la Kizayuni hasara kubwa. Taarifa ya Hezbollah imeongeza kuwa makombora yake yamelenga kwa usahihi shabaha zilizokusudiwa kwenye operesheni hiyo ya ulipizaji kisasi na kulisababishia jeshi la Kizayuni hasara kubwa. Baadhi ya vituo na kambi za kijeshi za Wazayuni zilizoshambuliwa Alhamis na wanamukawama wa Hezbollah ni kikosi cha 91 katika kambi ya Ayelet, Brigade 7 katika kituo cha kijeshi cha Katsavia na makao makuu ya batalioni ya vifaru ya Brigade 7 katika kambi ya Gamla. Kadhalika, Hezbollah ilishambulia makao makuu ya Division ya 210 ya Golan katika kambi ya Nafaa na makao makuu ya wanajeshi waendao kwa miguu wa Division ya 210 katika kituo cha Yaden. Aidha, wanamukawama wa Lebanon wamesambaratisha kikamilifu kwa kombora la Burkan kituo cha kijeshi cha Wazayuni cha Al-Marj. Harakati ya Hezbollah imesema imefanya operesheni hiyo kulipiza kisasi baada ya Wazayuni magasibu kumuua shahidi mmoja wa makamanda wa harakati hiyo hiyo ya Mukawama, Mohamed Naim Nasser, katika shambulio la droni kwenye mji wa Al-Hush, eneo la Tyre, kusini mwa Lebanon. Ikumbukwe kuwa Hezbollah imekuwa ikifanya mashambulizi ya makombora, maroketi na droni karibu kila siku dhidi ya maeneo ya kaskazini mwa ardhi za Palestina zilizopachikwa jina bandia la Israeli ili kuonyesha mshikamano wao na Wapalestina wasio na ulinzi wa Gaza. Vilevile, kiongozi wa harakati ya Ansarullah ya Yemen amevipongeza vikosi vya wanamaji vya nchi hiyo kwa operesheni za baharini dhidi ya meli zenye uhusiano na Israeli katika Bahari Nyekundu. Abdul Malik Al-Houthi amesema kwenye hotuba iliyotangazwa moja kwa moja na televisheni ya Yemen mjini Sanaa kwamba mapigano katika Bahari Nyekundu yamethibitisha ukweli kwamba meli za kubeba ndege za kivita za Marekani ni mfumo wa kizamani wa silaha ya vita na haifai kutumia pesa kwa ajili ya kutengeneza meli hizo. Al-Houthi amesema meli za jeshi la wanamaji la Marekani zinaogopa makombora balistiki ya jeshi la Yemen, ndege zisizo na rubani za kamikaze na kadhalika, na kwamba maafisa wa kijeshi wa Marekani wenyewe wanakiri kwamba operesheni za Yemen ni adhirifu. Kiongozi wa harakati Ansarullah ameongeza kuwa mafanikio ya wanajeshi wa Yemen yanadhihirika zaidi siku baada ya siku. Abdul Malik Al-Houthi amesema wiki hii vikosi vya wanamaji vya Yemen vimefanya operesheni nyingi zinazoiunga mkono Palestina katika maji ya pwani ya nchi hiyo, na kwamba Marekani na washirika wake wa Magharibi wamezidisha mashambulizi yao ya makombora dhidi ya Yemen. Mwezi uliopita, maafisa wa Marekani waliamuru manuari ya kijeshi ya USS Dwight Eisenhower inayobeba shehena ya ndege za kivita kwa ajili ya kukabiliana na operesheni za jeshi la Yemen dhidi ya meli za Israeli na washirika wake irudi nyumbani. Meli hiyo ya Eisenhower imelengwa mara kwa mara na vikosi vya jeshi la Yemen katika Bahari Nyekundu. Vilevile, waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu amekutana na baraza lake la usalama Alhamis kujadili misimamo mipya ya Hamas kuhusu usitishaji vita Gaza, huku Hezbollah ikivurumisha mamia ya maroketi na droni dhidi ya taifa hilo. Israeli ilipokea majibu ya Hamas Jumatano kuhusu pendekezo lililotolewa mwishoni mwa mwezi Mei na Rais wa Marekani Joe Biden, ambalo linahusisha kuachiwa kwa mateka wapatao 120 wanaoshikiliwa Gaza na usitishaji vita katika eneo hilo la Palestina. Afisa wa Palestina aliye karibu na juhudi za upatanishi amesema Hamas imeonyesha utayari wa kulegeza msimamo kuhusu baadhi ya vipengele ambavyo vitaruhusu kufikiwa kwa msingi wa makubaliano ikiwa Israeli itaridhia. Katika ukanda wa Gaza wa Palestina wamepokea hatua hiyo kwa tahadhari kuelekea jibu la Israeli. Mkazi mmoja aliyejitambulisha jina kwa Yosef, ambaye ni baba wa watoto wawili aliyehamia Khan Yunis, ameeleza matumaini kuwa huu utakuwa mwanzo kumalizika kwa vita, akisema amechoshwa na vita hivi. Kumbuka Wizara ya Afya Gaza imesema kuwa idadi ya vifo vya Palestina katika vita hivyo vya karibu miezi 9 imevuka 38,000 huku wengine 87,445 wakiwa wamejeruhiwa. Akizungumza kwenye mkutano usio wa kawaida na wanachama wa kudumu wa Jumuiya ya Mataifa ya Kiarabu mjini Cairo, mwakilishi wa Palestina kwenye jumuiya hiyo Mohannad Al-Akluk ameyataka mataifa ya Kiarabu kuchukua hatua dhidi ya Israeli. Tutazame matokeo ya miezi 9 ya mauaji halaiki ya utawala wa Kizayuni huko Gaza. Vita vya mauaji ya kizazi vya utawala wa Israeli dhidi ya ukanda wa Gaza vimemaliza mwezi wake wa 9 na kuingia katika mwezi wa 10 kutokana na uzembe wa jamii ya kimataifa wa kutofanya lolote la maana kwa ajili ya kusimamisha mauaji hayo. Swali muhimu linalojitokeza hapa ni kuwa je, kuna matokeo gani ya vita hivi vya miezi 9 dhidi ya ukanda wa Gaza? Mambo mengi yanaweza kutajwa kuhusu suala hili, lakini baadhi ya matokeo muhimu zaidi ya vita hivi ni pamoja na kutokea mauaji ya kimbari katika ukanda wa Gaza. Tangu kuanza mauaji hayo ya utawala wa Kizayuni, zaidi ya Wapalestina 37,800 wameuawa shahidi na wengine wapatao 86,900 kujeruhiwa. Sehemu kubwa ya mashahidi na waliojeruhiwa katika vita hivi ni wanawake na watoto. Watu wa ukanda wa Gaza wanakabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula na dawa pamoja na ukosefu wa maji safi ya kunywa. Kufikia sasa, mashirika na taasisi nyingi za kimataifa pamoja na viongozi wa nchi mbalimbali wamekiri kwamba yale yanayofanywa na Wazayuni huko Gaza ni mfano wa wazi wa mauaji ya kimbari. Jarida la Foreign Affairs la Marekani limeandika kwamba utawala wa Kizayuni wa Israeli ulishambulia ukanda wa Gaza ukiwa na askari wapatao 40,000, ambapo umefanya 80% ya wakazi wa ukanda huo kuwa wakimbizi, kuua Wapalestina wapatao 38,000, kudondosha kwa uchache tani 70,000 za mabomu kwenye ukanda huo na kuharibu zaidi ya nusu ya majengo ya makazi, hospitali, miundo msingi na kuzuia ufikiaji wa misaada ya kibinadamu katika ukanda huo. Kuhusu kushindwa Wazayuni kuangamiza mukawama wa Kiislamu ya Palestina, yani Hamas. Matokeo mengine muhimu ya vita vya miezi 9 dhidi ya ukanda wa Gaza ni kwamba, na huu ni ukweli haupingiki, utawala wa Kizayuni umeshindwa kufikia hata moja malengo yake muhimu, ambayo ni pamoja na kuiangamiza harakati ya Hamas. Kuhusiana na suala hilo, tathmini ya kijasusi ya Marekani iliyofichuliwa na jarida la Wall Street Journal imekiri kwamba licha ya kile kinachodaiwa na utawala wa Israeli kuhusu kupunguza uwezo wa kijeshi wa Hamas, lakini suala hilo halina ukweli wowote kwa sababu kundi hilo lingali lina uwezo wake wa kawaida wa kuendeleza vita na kufanya mashambulizi ya moja kwa moja dhidi ya vikosi vya utawala wa Israeli. Jarida la Foreign Affairs la Marekani pia limeandika kwamba baada ya miezi 9 ya vita vya Gaza, nguvu ya Hamas inaongezeka siku baada ya siku. Harakati hiyo imeendelea kuimarika baada ya mashambulizi ya Oktoba 7, 2023 na kupata uungaji mkono zaidi wa Palestina, na wala haitazamiwi kushindwa hivi karibuni. Juu ya kuchoka jeshi la utawala wa Israeli katika medani ya vita. Matokeo mengine muhimu ya vita vya miezi 9 dhidi ya ukanda wa Gaza ni kwamba jeshi na askari wa utawala gasibu wa Israeli wamechoka sana na hawataki kuendelea kupigana vita na Hamas. Katika hali hiyo ya Wazayuni ambao wamekuwa wakitoa madai mengi kuhusu uwezo wao wa kijeshi na kijasusi, sio tu kwamba hawajapata ushindi wowote muhimu katika kipindi cha miezi 9 iliyopita, bali sasa wanakabiliwa na uhaba wa askari katika medani ya vita. Makamanda wa vikosi vinne vya kijeshi vya utawala huo wa Gaza wamethibitisha kuwa wanajeshi wa Israeli wamechoka na baada ya kupigana vita kwa miezi 9 mfululizo. Kushindwa jamii ya kimataifa kusimamisha jinai za Wazayuni huko Gaza.
Na tija nyingine muhimu kuhusu vita vya Gaza ni kwamba jamii ya kimataifa imethibitisha kivitendo kuwa haina uwezo wa kukomesha jinai za Wazayuni katika ukanda huo. Utawala huo unaendelea kufanya mauaji ya kizazi dhidi ya Palestina, lakini jamii ya kimataifa imeshindwa kusimamisha mauaji hayo kutokana na uungaji mkono wa pande zote wa Marekani kwa utawala huo. Juu ya ushindi wa mukawama na watu wa Palestina, moja matokeo mengine muhimu ya vita vya miezi 9 vya utawala wa kigaidi wa Israeli dhidi ya ukanda wa Gaza ni kwamba mauaji halaiki ya Wazayuni na jinai zao zisizo na mwisho dhidi ya raia wasio na hatia wa eneo hilo hazijadhoofisha irada ya wananchi wa Palestina ya kupambana na makatili ya Kizayuni wala msimamo wao wa kuendelea kuunga mkono mukawama wa Kiislamu wa Palestina. Akif Al-Masri, mmoja wa viongozi wa Palestina, amesisitiza kuwa Benjamin Netanyahu na mawaziri wake hawawezi kuvunja irada ya watu wa Palestina katika kufikia malengo yao matukufu ya kutetea haki za taifa la Palestina, kukomesha kukaliwa kwa mabavu, kuanzishwa nchi huru ya Palestina na kutambuliwa rasmi haki ya wakimbizi wa Kipalestina ya kurejea katika ardhi yao. Amesema wananchi wa Palestina kwa mara nyingine tena watazishinda njama za Netanyahu kama walivyofanya katika kipindi cha miezi 9 iliyopita, na ameongeza kuwa watu wa Gaza hawakubali utawala wa chama chochote cha kisiasa katika ukanda wa Gaza na kuwa hakuna mbadala wa makundi ya mukawama wa Kiislamu wa Palestina katika ukanda huo. Shukrani kwa Baba ya Vita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.